Sasa turudi katika jambo hili. Bwana Salim Abdurrahim Barahiani anapozungumza na watu wasio na uelewa, akitaka kuzungumza na hadhira ya watu ambao asilimia kubwa kuna mneo hawataki kusumbua akili zao, wataka kujua ukweli, anaonyesha ya kwamba hakuna mzozo baina yetu sisi na hao wanaojiita salafia wakina mafuta. Hatuna mzozo sisi, ni wao tu wamekuja na baadhi ya mambo fatawa zikawa zimekhtalifiana, wao waona kwamba jambo hili halifai, sisi tunaona inafaa. Kwa hiyo ni mitazamo tu. Anajenga sura kama hiyo. Angalia kama jambo la picha, wao wanaona picha hazifai, wakang'ang'ania baadhi ya fatwa za wanawachuoni, sisi tunaona yafaa kwa fatwa za baadhi ya wanawachuoni. Sasa gogoro liko wapi? Sasa mtu akikaa akifikiri, jamani, sasa kuna mambo haya tu, si wakae waelewane, si kila mmoja ashike msimamo wake. Unanielewa? Kwa hiyo Barahiani anajaribu kutengeneza vitu kama hivyo. Taibu, sasa yeye aona kwamba Ibn Sina amekufa kafiri, lakini wako wanaoviona wanasema katubia, vitabu hivi hapa, njoo basi tuzungumze. Hataki. Unaona do, sasa kwanza ngania, kumbe hao vipi hao? Hivi ndivyo alivyokuwa Barahiani. Si tumili, si mwanasiasa au ndo vile vile mjasiriamali dhalimu mlaghai. Yeye hajali kusema uongo mbele za watu. Sasa mambo ya takia yako kwa mashehe, sio anatakia, haeleweki kabisa mtu. Lakini anapoamua kulisema hili jambo kwa dhati kabisa, basi ulizungumzia kwamba hazungumzia kwamba hawa ni madhehebu nyingine, yani sisi tuko madhehebu nyingine, wao wana madhehebu yao na sisi tuna madhehebu nyingine. Tumejaribu kuthibitisha zaidi ya mara moja, ameandika barua serikalini huko kwamba hawa wamebadilisha madhehebu, hawa hivi, bali ameandika kitabu kijarida kile cha udaku akakiandika ni upi usalafia jadida. Katika aliyozungumza akawataja baadhi ya mashekhe na baadhi ya maulama kwamba hao wamepinda, wameanzisha kadha kadha kadha. Akalitaja hili wazi, na katika majina yao Salafia Jadida, Ulatu Tajrihi, Aljamia, wewe waite jina lolote unalotaka. Sasa wafuasi wake kwa sababu ya ule ujinga wao na uzezeta wao, nao Jadida, kwa sababu shekhe wao kanena. Ushamuona hivi, basi ujue zezeta ile la Barahiani. Huwa mara nyingi anawafanya wapumbavu watu wake, na wao wanamtii. Fastakhaffa qaumahu faata'uhu, wafanya wapumbavu watu wake na wao wakamtii. Hawajui madhara ya maneno haya na wale wanaosemwa, kwamba hawa wanaosemwa ni kina nani, madhara yake ni yapi? Yani kukaa wewe kumsema mtu kama Sheikh Muhammad Amani al-Jami kwa jambo la urongo, ukamzulia mwanachuoni kama huyu ambaye wameshuhudia maulama wa zama zake juu ya kwamba ni mwanachuoni katika wanachuoni wa ahli sunnah wal jamaa, ameishi katika kuitetea sunna na amekufa juu ya sunna, mtu mwenye itikadi sahihi na manhaji iliyosalimika. Kukaa kumsema mwanachuoni huyu na kumzulia uongo ni laana, ni balaa. Sasa wao hawajali kwa sababu shekhe wao akasema. Kwa hiyo anapokuwa sasa anazungumzia uhalisia wa jambo lilivyo, yeye anazingatia kwamba kuna kundi jipya lenye mrengo mpya na madhehebu mpya iliyo mbali kabisa na ahli sunnah wal jamaa, na wana sifa zao na mambo yao na kila kitu chao. Sasa kuna zaidi ya kuwa mtu ameandika kitabu akaeleza hilo, kakiandika mwenyewe na akitetea.
Hakuna zaidi ya hilo, isipokuwa mwanzo wa jambo hili lilipoanza, ilianza kidogo kidogo, kama mnavyofahamu, wa mu'dhamu nari min mustasghari sharari, moto mkubwa hutokana na cheche ndogo. Zile cheche ndogo ndogo ndo zinawasha moto mkubwa. Ukitazama kwa dhahiri, ilikuwa maana ni watu tulikuwa tuko nao, tukitangamana nao, tukiwaona kwenye kheri, wanakusudia dini, wao katika da'wa. Na siku zote mtu anapokuwa yuko katika jambo la dini na anakusudia kheri, watakiwa muunge mkono. Na watu wakajitolea kwa hali zao na mali zao, wakiona kwamba huyu ni shekhe alingania kwenye haki, analingania dini, wakamuhami, wakabezwa, wakawa wako tayari, si kwa sababu ya dhati yake, kwa sababu ya kile anachokidhihirisha kwa watu kwamba yeye anakilingania. Lakini ikawa ile taasisi yake ile akawa ameijenga katika muundo wa kihizbia, akawa anawapiga vita watu ambao wanaitwa wana sunna hapa nchini kwa kuwa wako kinyume na taasisi yake. Mizozo mingi sana ilitokea kabla ya kudhihiri hii dawa inaitwa dawa salafia, baina ya taasisi na taasisi kwa mambo binafsi, kwamba hawa ni maadui wa taasisi, hawa hivi, lakini sio watu wa sunna wenzenu ndio, lakini hao bwana makhurafi hawa, haya majitu ya siasa haya. Kuna watu walikuwa wakiwapinga hasa, na ile mihadhara yake alikuwa akiifanya kuhusu masala ya siasa na uharamu wa demokrasia, alidhihirisha hili kwa baadhi ya masheikh na baadhi ya watu wa taasisi zinazoitwa taasisi za sunna hapa nchini. Akasimama katika jambo hili, akawabagua wenzake, na mizozo mingine binafsi ya mambo ya mali na mambo ya kimaslahi, wakagawana mpaka kuzaliwa hizo Darul Hadithi, Darul Ulumi. Ni mambo haya ya uhizbia, hakuna kitu kingine, ni uhizbia tu. Ule muundo, ile taasisi namna ulivyokaa, mpaka ikawa taasisi ile ina baadhi ya vitu ambavyo hutakiwi wewe kuvikhalifu. Kwa mfano, shekhe ametoa fatwa katika jambo fulani, katika masala fulani, fatwa tu, wewe ukaleta fatwa nyingine tofauti na hiyo, utapigwa vita na mzozo utakuwepo hapo, itakuwa ni fitna kubwa. Na hili ilikuwa akiwatumia baadhi ya wafuasi wake. Takupeni mfano mizozo ambayo ikitokea hasa katika hii kanda ya kaskazini, suala la kufunga Jumamosi saumu ya sunna. Wakati huo sisi hatujadhihirisha jambo hili la da'wa salafia, wengi wetu tulikuwa bado tuko masomoni, watu huku wale wale wanaitwa Ansari wakawa wanaminyana na mijadala juu kabisa. Shida nini? Wale wanasema kwamba yafaa kufunga saumu ya sunna siku ya Jumamosi. Yani mathalan Arafa ikiangukia siku ya Jumamosi, kwa fatwa ya Sheikh Salim Barahiani, shekhe mkubwa mdiru, haifai. Yeye ameegemea kwenye maelezo na mafafanuzi aliyotoa Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, hakuna vibaya katika hili. Wengine wanasema hapana, maadamu hukuikusudia siku ya Jumamosi kuifunga, ni ile sunna tu imetokea katika siku hiyo, jaiz kwa mujibu wa misimamo ya wanawachuoni wengine. Sasa vita vya nini hapo? Hawa wamekhalifu fatwa ya taasisi. Mizozo ya kipumbavu pumbavu tu. Ukileta fatwa jambo lolote lile ambalo yeye yaona kwamba alishalizungumza tofauti, ukilizungumza kwa vile unavyoliona wewe, au wewe hulikubali tu, hulitaki wewe kwamba sawa, wewe fatwa yako ni hiyo, lakini mimi sitaki, nashika msimamo mwingine, hilo nalo ni tatizo nalo, kwa sababu ya ule uhizbia kwenye taasisi. Kwani suala la picha limetokeaje? Ni sababu ni kuwa mimi sitaki kuchukuliwa na moving camera. Yeye anapofanya mihadhara yake watu huchukuliwa picha, kwani si ndio raha hiyo? Waonekana, si watafuta maarufu, sio? Kwa hiyo kutafuta umaarufu ni raha, warekodiwa, yaonekana picha yako duniani huko watu wakuona. Mimi nikifanya mihadhara yangu sitaki Sitaki kamera. Tangu miaka hiyo 2002, 2003, 2004 kiletwa pale mimi sitaki. Siku moja nafanya muhadhara barabara ya sita pale, kuna mtu aitwa Kisisina akauliza hili swali, mbona wewe? Mimi nikaeleza msimamo wangu kwamba mimi hili sitaki kwa sababu moja mbili tatu. Barahiani akaja pale pale akalicrash lile jambo, kufanya intikadi pale pale. Mimi sikusema kitu, yeye mwenyewe anasema kijana akakasirika kweli kweli, akaweka kitu kwenye moyo, wa huwa kadhabun wallahi. Yeye akazungumza akaponda, maana tabia yake ni kuponda, akaponda pale akakanyaga, watu wakacheka, kadhia ikaisha. Lakini bado mimi msimamo wangu uko pale pale, sitaki picha. Msinichukue mimi, nyinyi mfanya mambo yenu, mihadhara yenu mwachukuliwa picha, mkigawa nyama mwachukua picha, mkitoa mchele mwachukua picha, si mkifanya hivi mwachukua picha. Mimi sitaki. Na sio kwamba sitaki tu, ninaegemea kwenye fatawa za baadhi ya wanawachuoni. Hii bwana, kuna kipindi palifanyika kongamano pale kubwa, watu walitoka sehemu mbalimbali, akafanya muhadhara maalum. Sasa wakati huo mimi nisharudi, niko pale, hapana, nilikuwa nimerudi kutoka Yemen, niko pale kama mwalimu nasomesha, na msimamo wangu mimi huo, taswiru dhawati al-arwah ni jambo muharram. Akaweka muhadhara maalum kutupinga sisi, tena kwa kututweza, si kama ni fatwa, kututweza kwa sababu tumekhalifu fatwa ya taasisi. Mimi sikumjibu wala sikuzungumza chochote. Haya mambo yakapita, walillahi alhamdu, tumekwenda kusoma, tumerudi, tumekwenda Madina sasa, tumerudi. Tahdhiri ikawa iko sasa chini chini, hawa bwana mashehe wao ni kina Madkhali, hawa bwana mashehe zao ni kina Muhammad Amani Aljami, hawa kina Muqbil Wadi'i, hawa bwana ni Salafia Jadida. Haya ni mambo yakawa yanazungumzwa kichini chini, sisi hatuna ushahidi. Sitaki kueleza historia ilivyokuwa, lakini huko kwa sababu tayari kashawajaza watu wake, ikawa watu sasa huko kumbe wanakosana wenyewe kwa wenyewe huko, itakuwaje? Kwa nini tumtenge? Kumbe alikuwa washapitishwa kwamba sisi tutengwe, mimi na wenzangu. Kwa nini tuwatenge na wale ni wenzetu katika sunna? Je, mmewafikishia? Twendeni tuwafikishie. Ikawa kuna msimamo wa baadhi yao kwamba lazima tufikishiwe ndio tutengwe. Lakini mabwana wakubwa waliosimama katika msimamo wa shekhe, tuwatenge tu hawa, tuache. Kweli jambo likaja, watu wakaja kutueleza, bwana, mna mzozo gani na Barahiani? Kwani kuna nini? Semeni. Kuna watu mpaka leo wako hai, semeni, mmeona jambo gani? Kwani sisi tumezungumza nini? Hujasema kitu. Lakini mna mzozo gani na Barahiani bwana? Mna mzozo gani na Mdiru? Kwani kuna lipi? Hawataki kusema. Semeni. Wakaleta hivi, wakazungumza, mwisho walisema, tukajua ala, kumbe kulikuwa kuna njama tayari zishapangwa na maneno ya kichini chini. Sasa kama ikiwa dawa yetu sisi ni moja, jambo letu sisi ni la pamoja, sote ni ahlu sunnati wal jamaa, mtu atakapokuwa ana fatwa tofauti na yako, waweza kumbagua? Utampiga vita? Utamtahadharisha? La, si hivyo. Kwa hiyo ni ule uhizbia ambao alikuwa anaujenga katika taasisi yake, na yoyote ambaye atakuwa ni kikwazo kwenye taasisi yake atamuondoa, atatafuta sababu japokuwa ni dhaifu amweke pembeni. Na haya amewafanyia baadhi ya watu, yule ana mukhalafa akafanya jambo hili na hili na hili, wakati tangu miaka hiyo mpaka leo ana watu wana mikhalafa haisemeki, lakini wapo wale pale kwa sababu ana maslahi na wao, kwa sababu ni watu ambao ana maslahi nao. Sasa kuna watu ukiwaeleza wajua haya mambo mengine mambo binafsi haya. Sasa mambo binafsi vipi? Mtu anatumia dini katika kuwatweza watu, anatumia jina la dini katika kudhalilisha da'wa na kuwadhalilisha wanawachuoni. Vipi jambo binafsi? Haya, Bwana Barahiani mambo yamekwenda, watu wakawa wanamuelewa sasa. Alhamdulillah, nyinyi mnashuhudia nyinyi wenyewe.
Mweko wa da'wa salafia hapa nchini si kikundi tu kimetokea fitna, ni watu wamekaa wakaelewa. Na hii leo nataka kuambieni kitu kimoja. Wewe ukitaka kujua namna ya da'wa salafia ilivyokuwa na kheri na watu, angalia katika wakati wa fitna za makhawarij na watu wa mapangoni na sehemu nyingine, na namna walivyotikisa vijana na watu walivyoingia katika fitna ile na mambo ya kigaidi. Alafu angalia duati wa da'wa salafia walivyolisimamia jambo hili, na Allah akaleta kabuli katika kunusuru vijana na umma, watu wakaelewa. Hebu litazame jambo hili na neema yake namna ilivyokuwa kubwa. Tazama wafuasi wanaofuata da'wa salafia, vituo vyao, misikiti yao, namna walivyokuwa na ihtimamu na jambo la ilmu. Muadham, asilimia kubwa ya watu wanaofuata da'wa salafia wao wamesimama katika ilmu. Huwezi kumkuta mtu mjinga mjinga tu hivi. Ukimkuta mjinga mjinga hataki kusoma hivi, hajui Qur'ani, ujue ameathirika na wao. Lakini wao maslahi yao hawapatilizi elimu. Kuna watu wamekaa na wao miaka na miaka, kusoma Qur'ani hawajui, hawajui dini yao. Lakini ukiangalia dawa salafia imesimama katika misingi ya elimu, watoto na watu wazima, wake na wanaume, wanawake na wanaume, wamesimama katika msingi huu, kwa sababu ndio msingi wa da'wa na hii ndio kheri, hakuna jazba. Kwa hiyo hii ni tofauti kubwa kabisa baina yetu na wao, kiasi ambacho wao wanakuwa na hofu hata katika sasa shekhe akifa hapa, nani atakaa mahala pake? Asomeshe. Na si yeye tu, ndio mfumo wao. Taibu, tuna maahadi huko Imam Shafi, wewe wasomeshe. Haya, turudi katika maudhui yetu hii. Kwa hiyo huyu bwana akawa amewajenga watu katika sura hii ya kwamba hawa masalafi wameleta fitna kwa sababu ya mambo tu binafsi. Kuna wengine wataja mambo binafsi, mambo ya taasisi, walikuwa wakipinga taasisi alafu wao wamefungua na wao. Ni uongo tu, si kweli, jambo haliko hivyo. Na wengine wakapinga, ilikuwa nyinyi mpinga taasisi. Makala alhamdulillah zilizokuwa zikitoka mwaka 2007, 2008 na kuendelea, zote zinaeleza kitu gani kinachopingwa. Ni uhizbia katika taasisi. Haya mambo ya taasisi na majumuiya ni mambo ya haramu kwa msimamo wetu sisi. Kwa dharura itafaa, na haifai kuleta uhizbia sasa ukaanza kutaka kuwabagua Waislamu wenzako kwa sababu ya taasisi, ukawapenda watu kwa sababu ya taasisi yako, au ukawachukia kwa sababu ya taasisi yako, ukaleta balbala na fitna mbele za watu. Ili jambo halifai, ni jambo la haramu, ni uhizbia huu. Hili ndio tunalozungumzia sisi, si masala ya kufungua na kutofungua. Haya, nchi hii utafanyaje mambo yao katika nchi hii bila ya kuwa wewe utambulika na serikali? Kama ni msikiti wako usajili, kama ni chombo chako, ni madrasa yako, utakiwa usajili, ijulikane wafanya nini, mwelekeo wako ni upi, ripoti za kila mwaka, kama kuna pesa za kufanya mambo lazima ulete mahesabu tujue. Ndivyo unavyotakiwa, ndivyo taratibu. Utafanyaje? Na haijawahi kuzungumza hata siku moja kwamba hilo jambo haramu, haifai kabisa katika nchi hii, watu tuishi tu kwenye miti, twende shambani, msituni tukakae. Hakuna aliyezungumza jambo hilo. Na mingineyo katika mambo ya elimu, kupinga kusoma shule na nini, haya mambo sasa hivi yashakosa nguvu kwa sababu pia tumeshawazidi kwenye hili. Nikisema tumewazidi nyinyi hamtaelewa nakusudia nini. Leo kuna madaktari wangapi wa kisalafi na hatuna chuo hata kimoja cha udaktari? Kuna waalimu wangapi wa kisalafi na hatuna hata chuo kimoja cha ualimu? Tuna mainjinia wangapi wa kisalafi na hatuna hata chuo kimoja cha uinjinia? Hatuna university sisi wala hatuna chochote. Hapa kuna watu wangapi wenye degree hapa? Pengine nusu yenu hapa ni watu wenye degree. Mmezipata wapi? Pengine wao watuhitajia sisi katika mambo yetu, sio kama wanawatilia fitna wenzetu.
Pengine nyinyi mwatuhitajia sisi, mhitaji walimu kutoka kwetu pengine, na pengine walimu wetu wakawa wana heshima na adabu na nidhamu na uaminifu kuliko walimu wenu mliowasomesha katika vyuo vyenu. Sasa hatujawazidi tu. Je, sisi tulihitaji walimu kutoka kwenu? Nani kamzidi mwenzake sasa? Niwaulizeni nyinyi, wewe hapo una chuo una hivi wa gharama, sitajua hiyo ni miradi tu. Ni miradi tu mfanya. Nisimzungumze sana Barahiani, sio mada yetu sisi. Mada yetu si Dr. Islam. Lakini nataka tumuonyeshe huyu ni mtu wa aina gani. Sasa yeye kama amjui Barahiani, asome kile kitabu chake alichokiandika, kile kijijarida kile, ni upi usalafia jadid, akisome kile vizuri kabisa. Mimi nina maswali karibu 20 ya kumuuliza Dr. Islam, ayajibu. Lakini katika kwa huruma naweza kumpunguzia nikampa maswali kama 10 hivi, ayajibu kwa uzuri kabisa, kama mtafiti, kama daktari, ayaangalie alafu atupe natija katika hili. Mahali ambapo sisi tumekosea atuambie, bwana, mmekosea nyinyi katika nukta hii au katika nukta hizi, 1, 2, 3, kwa ushahidi huu na ushahidi huu na ushahidi huu, kwa hoja hizi na hoja hizi na hoja hizi, nyinyi hapa mlikosea. Na katika hili Salim Barahiani alipatia kwa hoja hizi na hizi na hizi na hizi. Au Salim Barahiani hapa alikosea kwenye hili kwa hoja 1, 2, 3, na nyinyi mmepatia katika hili 1, 2, 3. Alete ushahidi, alafu atupe dalili sisi kiukweli tuzikatae kwa inadi, aone hivyo, alafu azungumze anachokitaka, afanye utafiti. Lakini siku kuwa kuna kilimaneno kikasuku, watiliwa maneno na wajisemea tu, wala huelewi uenda wapi, hujui unakotoka, unakoelekea, wala ulipo, na wala watu hawakuelewi. Hiyo sio sawa, unajidharaulisha. Sasa mimi nilifanya mihadhara kadhaa kwa kumjibu Salim Abdurrahim Barahiani, na nikambwagia maswali pale kukijibu kile kitabu chake, nikaeleza, nikafafanua niliyoweza kwa muda nilionao, watu wakaelewa. Barahiani ile jambo lilimuuma sana. Kuna watu wanaosema aliumwa kwa sababu ile mihadhara, sijui, wallahu a'lam, lakini kuna watu wanasema kaumwa bwana, tamuua mzee wa watu bwana, wafa kwa lipi? Na wewe wasema watu, subiri na useme, tulia. Sasa nilipomjibu mimi, akawa sasa atafuta nguvu kutoka nje. Kwanza ataka kuwatumia waalimu walionao ambao wamewaajiri kama waajiriwa, lazima mumjibu mafuta. Sasa tumjibu nini? Si wewe ndio umeandika kitabu ujibu mwenyewe? Wakatafuta vijana wakaanza kujibu, wanatukana, wasema hivi hivi, ikawa fujo hapa mjini. Shehe watu kama huyu, makazi aliyoifanya, amejenga mashule, amejenga mahospitali, leo aambiwa leo. Yani ikawa sasa watu wazungumza lugha kama hizo. Sasa mtu akijenga hospitali ndio nini? Kwani mabaniani hawana hospitali? Hawana mashule? Wakristo hawana mahospitali, hawana mashule? Jibuni hoja. Ikawa sasa watu wazungumza tu hivyo, wakilalamika, wakimtetea mdiru shekhe, kwa nini kazungumza? Wengine watolewa nje huko. Sasa sisi tunasikiliza, je, anajibu? Wanajibu maswali tuliyomuuliza? Wanayajibu? Ukisikiliza hamna kitu, wana upuzi tu, wanajifurahisha. Sasa sisi tukawa tumekaa kimya. Mimi nikikaa kimya haina maana kwamba sina cha kujibu, lakini sasa unaona kwamba hawa wanatafuta malumbano yasiyo na natija, watutoe katika mstari. Sisi tunaweza kuvumilia maneno, alhamdulillah, tutasema, tutavumilia, hasa kama ni mambo binafsi, na kama ni hoja tumezitoa, tusimamia hoja zile zile mpaka zijibiwe. Kwa hiyo akawa hawajibu hoja, huyu azungumza hivi, yule mara amekuja piga watu picha, mara huyu afanya hivi, basi ovyo tu. Tukawa tumetulia, tusikilizia watajibu nini, maswali yako vile vile, wanajibu.
Hakuna aliyejibu hata mmoja maswali yaliyoulizwa, hata mmoja, sio yeye Barahiani wala vibaraka wake. Na kuna wengine wakawa wafukuzwa, wanatishiwa kufukuzwa kazi, hasa kama hamtajibu. Kama hujajibu basi tutakufukuza sisi. Na wengine wakatishiwa kwa ukabila, kwamba hawa ni kwa sababu ya ukabila ndio maana hawajibu. Shehe, sisi hatuna majibu. Ukabila. Wakawa wakati mgumu watu kwa sababu hawakujibu muhadhara. Watajibu nini shekhe? Sasa miongoni mwa kampeni zilizofanyika ni kumleta Daktari Islam naye aje ambabadue Mdiru kutoka kwenye shimo la uchafu aliloingia, aje amtoe Barahiani pale alipo, amsafishe, awaonyeshe watu kwamba sisi tuna watu wengi, mpaka daktari tuko naye, daktari pia huyu tuko naye. Na amefanya hivyo baada ya kusikia sisi tumemzungumza. Ala, kumbe na huyu pia unamsema, ngoja tumlete. Akaletwa. Sasa katika tumesikiliza, amemjibia Barahiani au vipi? Hamna kitu. Kuja zungumza mambo mengine, kulaumu laumu tu, kulalamika tu. Sasa wewe umeletwa ili utetee. Haya, waulizwa swali laja moja kwa moja kuhusu hao ambao Barahiani anahasimiana nao na kuwatoa katika sunna. Swali waulizwa moja kwa moja kwamba hawa masalafia jadida, mpaka wewe pia umekufanya jari. Yeye wasemaje? Usalafia jadida wasemaje? Mfano kama hivyo. Tujalione nasi ya swali pamoja na majibu yake. Azunguka huku, Ibn Uthaymeen kasema hivi. Hapo hapo kwa Ibn Uthaymeen pana maswali tuliuliza Barahiani, hakujibu, na wewe pia hukujibu. Tunataka kukuuliza tena, utujibu daktari, fanya bahthi yako utujibu vizuri kabisa, hakuna kwenda hivi wala hivi. Ndio tutakujua kwamba ni kweli una doktora katika dini au katika mambo ya kiuchumi au mambo mengine, pengine doktora tabibu baitar, wana PhD labda ya mifugo. Yatuhusu nini sisi? Sasa tutakujua kwamba ni ya kidini, utuambie. Kwa hiyo asili ya mzozo uliopo baina ya mahizbi wa Kiansar, hizbi ya Barahiani na Salafia, watu walio katika manhaji ya salafu salih. Salim Barahiani na wafuasi wake wao wamejitahidi kwa kiasi kikubwa sana kuwalaghai watu ili kuonyesha kwamba tofauti zilizoko baina yetu ni za kawaida, tena ni katika mambo madogo madogo ya furui na nyingine ni mambo binafsi, na hutumia njia hii katika kuwadanganya na kuwalaghai watu wasiofahamu mambo. Lakini ukweli ulivyo, tofauti zetu sisi baina ya sisi tunaolingania dawa salafia na hawa mahizbi wa Kiansari na wengineo wakiongozwa na Salim Barahiani ni tofauti za kimsingi na tofauti za kimanhaji. Katika misingi mikuu ambayo tunakhtalifiana sisi na wao, nataka ufahamu vizuri daktari, uliangalie hili. Msingi mkuu ambao tunatofautiana sisi na wao ni kuhusiana na suala la maulama wa ahli sunnah wal jamaa, hususan wale wanaojulikana kuipigania haki na sunna juu ya misingi sahihi na itikadi sahihi na manhaji iliyosalimika. Sisi tunaona kwamba haifai kuwasema vibaya wanawachuoni hao, bali ni wajibu kuwaheshimu na kuwaweka katika mahala pao, na huo ndio msingi wa ahli sunnah wal jamaa. Salim Barahiani na watu wake wameukiuka msingi huu kwa maandishi yake na kwa kauli zake zenye kinyaa alizozitoa dhidi ya wanawachuoni hao, kwa kauli zake zenye kinyaa alizozitoa dhidi ya wanawachuoni hao. Na sisi tunaona kwamba amekiuka msingi huu kwa sababu yale maneno aliyozungumza Al-Sheikh Saleh Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala. Sheikh Fawzan bado yuko hai, mwaweza mkamuuliza, sauti zake zipo, vitabu vyake vipo, na sisi na nyinyi sote tumkubali kwamba huyu ni mwanachuoni wa ahli sunnah wal jamaa. Anatuambia hivi, La yaqa'u 'ala al-ulama'i al-mustaqimin 'ala al-haqqi illa ahadu thalatha, hata watuhumu wanawachuoni walionyooka katika haki, waliokuwa wamenyooka juu ya haki, isipokuwa mtu mwenye moja ya tabia, mtu mwenye moja kati ya tabia hizi tatu, isipokuwa mtu mwenye jambo moja katika haya mambo matatu. Imma munafiqun ma'lumun nifaq, ima mtu huyo atakuwa ni mnafiki anayejulikana kwa unafiki. Mimi sijazungumza kwamba Salim Barahiani ni mnafiki, hasha wakalla. Hata kama alama iko nazo, basi ni ile nifaqu amali. Idha haddatha kadhab, anapozungumza asema uongo. Wa idha tumina khana, na akiaminiwa anafanya khiana. Hizi anazo hizi, ni nifaqu amali, siwezi kumuita mnafiki. Sawa. Sasa moja katika tabia hizi tatu ndiyo mtu mwenye mwenendo huu wa kuwatuhumu wanawachuoni, ima mnafiki, jambo la kwanza. Sisi hatusemi kwamba yeye ni mnafiki wala hatumkufurishi. Au asema wa imma fasiqun, au imma ni mtu fasiki, fasik yubghidhu alulamaa liannahum yamna'unahu min alfisqi, anawachukia wanawachuoni kwa sababu wanamzuia yeye juu ya ufuska. Hilo pia sina ushahidi nalo wa dhahir kwamba afanye ufuska zaidi ya yale mambo mengine anayofanya na tuhuma za mali ambazo tunazizungumza mara kwa mara, lakini mambo mengine ya kifuska na nini na nini na nini, haya sisi hatuna ushahidi nao wala hatuwezi kuyasema. Wama shahidna illa bima alimna. Wa imma hizbiyun dal, na imma atakuwa huyu ni hizbi mpotevu. Yubghidhu alulamaa liannahum la yuwafiqunahu ala hizbiyatihi wa afkarihi almunharifa, anawachukia wanawachuoni kwa sababu wao hawaafikiani na yeye juu ya uhizbia wake na fikra zake zilizopinda. Haya maneno yameyazungumza katika Al-Ajwibatu Al-Mufida an As'ilati Al-Manahij Al-Jadida, ukurasa wa 72, kwa sababu tu ya uhizbia wake. Sasa ukichanganya mambo mengi namna alipokuwa akiyapeleka, alafu ukija ukimtazama kwenye kadhia ya wanawachuoni, utaona wazi wazi kwamba kilichomsukuma Salim Abdurrahim Barahiani na wafuasi wake kuwatuhumu wanawachuoni na kuwasingizia wanawavyuoni wa Kiislamu Ahli Sunna wal Jamaa, hakuna zaidi ya uhizbia.